Hebu hivyo vipimo vyote hivyo
Hivi hapa. Ningekufuadia.
ungempa ni printie, ana print up.
Okay, sawa. Sasa tumta print na maana tulipotoka ndo tukaja ile ya juzi ile ya huku ile.
Sasa
Kuna hii afu kuna vingine.
hiyo tarehe ngapi?
Simu sina tarehe ngapi?
28 Juni. Sasa tumrushie.
Ana printer twende pale.
Si ana print hapo? Mpe print hiyo. Hauna taa hapa inatosha kuona vizuri.
Hapo au nikuongezee?
Kama unaweza ukaniongezea mwanga.
Hapo sawa.
Okay, sawa. Grupu la damu ni grupu gani?
Hilo ndo sijui. Ila bwana niende niweze kufanya utafiti. Lazima niwe mkweli bwana dokta.
Hadi sasa ni muda gani umetumia dawa?
Dawa tulianza mwezi wa 6. Nakumbuka tarehe ngapi? Ndugu yangu naona ana kumbukumbu. Tulianza mwezi wa 6.
Tayari anaviprinti.
Bado naona ingia password.
Dawa alianza lini bwana?
Ni mwezi wa 6 boss.
Tarehe ngapi?
Ngoja samani, simu yangu nimeweka chaji kidogo pale na kila kitu ile. Sasa daktari, sasa tukisema labda tufuatilie hivi vipimo mwanzoni kabisa,
Ina maana hapa takiwa tuje sana huku mbele. Sababu vitu vingi.
mwanzoni kwanza tulikuwa tuandike namba hivi vipimo mwanzoni kabisa, na vipimo ambavyo tulivyo
Labda tuanzie kwenye namba labda hivi hapo. Kwenye namba si ndio hivi?
hivi na namba hivi.
Mi vyote tu nipe. Vyote tu, vina namba, vina namba. Exactly nataka kujua tu ni mwezi wa 6 tarehe ngapi ambao alianza
Hebu nani select vipimo, alafu kuna namba tumesave, tumtumie bwana.
Ina nini? Nikushikie ina simu.
kunitumia mimi tena.
Tumtumie yule bwana kule.
Kule.
Aha.
Vyote kwa ujumla tu eh? Kwa pamoja.
Vyote.
Nasubiri hapa nianze na vile vya nyuma.
Namba ulisema
Mm.
jina nani?
Sio ita yenyewe. Eti jina nani?
Bado hazijafika, sijaziona.
Jina
Jina nani?
KP tumeandika.
Okay.
KP.
Mm.
KP ya kawaida au uliacha nafasi?
Ah, kawaida, sijaacha nafasi. Andika tu KP ya kuunganisha.
KP ya kawaida kama hii.
Eh, KP tu.
Haijaja. Weza kuandika ya kwangu au angalia.
Hii si mtu mtu sasa hivi.
Nishakuwa.
Ungekata afu nitumie sasa.
Grupu lake la damu nalifahamu, yeye akasema hana kumbukumbu lake.
Hii ndio ya kwanza hii.
Grupu lake la damu, vipi grupu lako la damu situation?
Hiyo ndo sina kumbukumbu ujue.
Hivi si O.
Sijajua kama ni O, sina uhakika. Hizi ndo zile ya kwanza hii.
Hii ni la kwanza.
Hii ya kwanza ni kuanzia chini huku. Ndio nataka hii ya tarehe, nataka kuangalia tarehe.
Mm.
Hii ya juzi.
Hii ya mwisho.
Ya mwisho hii.
Mm.
Na bado tumekuja hii.
Sawa, hii
Sio nimtumie, alafu nitaenda na zile zingine.
tuma moja tu.
Alafu na kule nje kina zingine moja hivyo hivyo.
Eh,
Basi. Sio nenda nyingine alafu nitakuwa nachukua moja moja.
grupu lako la damu sio grupu. Oh, kweli.
Sasa hapo mimi sina uhakika.
Itakuwa ni O positive. Nini muhimu wa kujua grupu lako la damu, daktari?
Kwa nini anachelewa kupata mafanikio?
Okay. Nadhani basi atabidi aende hospitalini akalicheki hilo.
Hii ya tarehe ngapi inayofuata? Nitume moja.
Tarehe 31. Tume pia tuma moja tu.
Nitume moja. Hapa ya pili. Hapa nyingine tena. Alafu kuna hii hapa. Hii tulitumia vipimo kama viwili. Tume zote hiki na hiki.
Hii tulishatuma. Ilikuwa ni tarehe 21 Juni. Najua tulipiga mara mbili.
Tushatuma?
Ndio ile tuliotuma sasa hivi.
Tushatuma? Hii sio. Hii nimeanza chini mimi.
Eh, kweli.
Sijaanzia juu. Yaani hapa nazidi kurudi nyuma, yaani tulikoanzia kule kwenye mwezi wa sita kuja hivi ndo naifuata sasa, nimeanzia chini kuja juu.
Basi tume namba. Tume
Fanya hivi vizuri.
tuma moja tu.
Yeye sasa ataziprinti kule kwa sababu ile mtumia ambazo zinazojitegemea kwa siku hiyo tulipima mara mbili na hii vipimo viwili. Alafu nakuja tena hapa nazidi kurudi. Yeye narudi nyuma.
Okay.
Yaani kile cha kwanza ndo tulichopima juzi ndo tunakuja leo kuja kupima.
Mm.
Ndio Nipata hapo chifu. Ah, umeona hiyo hapo. Umeona hiyo. Umeona hiyo. Na tumtumie kimoja. Yaani hapa ninachokifanya mimi narudi nyuma nitafuta mwezi wa sita, wa saba na wa nane.
Ni magrupu gani mazuri ambayo daktari
Hii hapa nyingine kwa tarehe ngapi? Si unaona hiyo?
tarehe mbili tena, tarehe 9, tarehe 1. Yes, ni sahihi.
Eh, ina maana mimi nazidi kurudi nyuma. Unaona?
Dokta, ni magrupu gani mazuri ambayo tunasema inaweza kunani?
Inategemea, kuna aina, lakini O wanapona wengi sana kwangu.
Okay.
Na kuna mwingine unaweza kumbadilishia ufumbuzi akapata kidogo tofauti.
Okay.
Sasa ndio maana ukitaka hivi vipimo nione, amesema amekunywa dawa siku mbili. Sawa, ningetaka kuona siku mbili kuna mabadiliko gani kwenye mwili wake
Okay.
kwa muda wa siku mbili. Sasa ukiona hivyo vipimo ambavyo ukapima vitanipa picha, kumbe tungempa hii, huenda tungepata jibu mapema kuliko ile ambayo alikuwa anatumia.
Natumia. Kwa mwingine chifu sioni, labda ulizipiga siku ile.
Zile zilizobaki ni zile za mwanzo kabisa za mwezi Juni, lakini hata hivyo hamna za nyuma tena, hamna za nyuma, maana sisi tulianza dawa mwezi wa sita, tarehe 2 mwezi wa saba tukaanza kupima.
Yeye ndo zionekane zile.
Tunaanza kupima tarehe ngapi?
Ni tarehe, sikumbuki tarehe ngapi ya mwezi ni, lakini mwezi wa sita kwenye tarehe za mwishoni,
Mwishoni mwa mwezi wa sita.
mwishoni mwezi wa sita.
Kwa hiyo kupima tulianza tarehe ngapi?
Tarehe ya kupima ya kwanza ndio tarehe ya kwanza ya kwanza dawa. Maana kumbuka mara kwanza tulipokuja kwako tulianza na kipimo kwanza, baada ya kudhibitisha kwamba ni kweli ni positive, ndio tukaanza matibabu hapo hapo. Kwa matibabu ya kwanza tumeanza mwezi wa sita mwishoni, na kipimo pia tulipima mwezi wa sita mwishoni, japokuwa tuna nani, tuna
Tuna rekodi.
rekodi yake.